Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pungie Yesu mikono namna hii kwa furaha kubwa sana. Ndugu viongozi wangu wa kidini wa nafasi mbalimbali, Dr. Egon Falk na mkewe Mama Hana, kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya na serikali ya wilaya ya Muheza kwa ujumla, nimefurahi sana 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 kujumuika nanyi kwenye kongamano hili. Mimi binafsi nilimfahamu Dr. Egon Falk mwaka 2005. Mwaka 2005 nilikuwa nafanya mtihani wa kidato cha nne cha kumaliza kidato cha nne nikiwa Mbeya, sehemu moja hivi inaitwa Mbalizi kama atakuwa nakumbuka. Yes. Alifanya mkutano viwanja hivi viwili. Kiwanja cha kwanza kilikuwa karibu na kambi ya jeshi. Sasa hizi taa zikiwaka usiku zina mwanga sana. Wale wanajeshi kule wakasema, "A, huyu mzungu anakuja kutuchunguza. Hama." Alivyohama kutoka kwenye hicho kiwanja akaja kwenye uwanja ambao mimi ndo nilikuwa nasoma, ambapo nilikuwa nafanya mtihani wa kidato cha nne. Basi mtihani ulikuwa unaanza saa 11 kwa sababu ya mazingira wanafunzi wapate utulivu wa kufanya mtihani. Sisi tukitoka kwenye mtihani tunasubiria mahubiri kwanza mpaka yapite ndo turudi nini nyumbani, na kesho asubuhi tuna mtihani mwingine. Ehe. Niwaambie kitu kilichotokea. Tulifaulu ule mtihani. Kwa nguvu ya neno na kwa nguvu ya maombi ya Dr. Falk tulifaulu ule mtihani. Na wenzangu wametapakaa Tanzania nzima na mimi niko Muheza leo hii. Nampokea Dr. Egon Falk. Piga makofi kwake. Basi asanteni sana ndugu viongozi. Kama nilivyosema, sisi kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya na serikali kiujumla tunatambua ujio wa Dr. Egon Falk ndani ya wilaya yetu ya Muheza. Na ndio maana tukaandaa mazingira rafiki kabisa ya kumpokea akiongozwa na jeshi letu la polisi. Hii inadhihirisha kwamba tuko tayari kwa lolote kumlinda kwa kipindi chote atakachokuwa ndani ya wilaya yetu. Sio yeye tu, sio yeye tu, na hata wale wote ambao watakuja kwenye kongamano hili, kwenye mkutano huu kusikiza neno la Mungu lililo hai, tuko tayari kuwalinda. Kwa hiyo niwakaribishe na wote ambao hawajafika kwenye viwanja hivi. Kwenye huu uwanja sasa hivi kuna upako mkubwa sana wa Mungu enda kutokea. Usikae nyumbani. Hizi siku 5 zitakwenda kuwa za neema kubwa sana kwa wakazi wa Muheza. Kwa hiyo wale wote ambao wako karibu na viwanja hivi, ambao walidhani tukapoteze muda huko sisi hatuendi, niwakaribishe waje kwenye uwanja wasikilize neno la Mungu ili liwafungue wapate chakula cha kimoyo, cha kiroho. Kwa maneno hayo nipende kutumia fursa hii nimkaribishe sana Dr. Falk. Karibu sana. Karibu sana Muheza. Karibu sana kwa wana Muheza wako tayari kulisikiza neno la Mungu kutoka kwako na kuwaombea, kuwabariki ili maisha yao yawe katika hali nzuri. Kwa maneno hayo, karibu sana. Asanteni sana.
Huwezi kupita hivi hivi. Lazima nishike mkono wako. Nimefurahi sana kuona. Nimefurahi kusikia ujumbe. Barikiwe sana. Asante sana. Amina. Asante.